Yupo mmoja katika wana wa vioni anasema, kuntu a'lam anna alquwata fi raddi walakin biaksi dhalika qad alimtu anna alquwata fi tajahuli wassumti. Mimi nilikuwa nadhani ya kwamba siku zote nguvu ya mtu inapatikana pale ambapo unaporejesha mapigo, yani huyu anatoa, huyu anaradi, na huyu anaradi, na huyu anaradi, na huyu anaradi. Nilikuwa najua kuwa nguvu inapatikana hapo. Nguvu ya mambo inapatikana katika kufanyaje? Kumpuzilia mtu na kumkalia kimya. Hapo ndio nguvu yako inapopatikana. Tumebaini sasa kumbe nguvu ya wapuuzi puuzi hawa ni kuwafanyaje? Ni kuwapuuzilia mbali na kuwakalia kimya. Waseme watakavyosema, wafanye watakaofanya, pakistahiki kusema tutasema, lakini pasipostahiki kusema hatuna haja. Sakata almuaddibu min adabihi, siku zote alikaa kimya mtu mwenye adabu kwa sababu ya nini? Adabu imemvaa. Fadhanna aljahilu annahu askatahu, akadhani mtu mjinga kuwa yeye ndo alofanyaje, alomnyamazisha. Hivi ni kweli kabisa? Unaona sisi tunaweza kunyamazishwa na mtu? Vyombo vya kwetu, maarifa tunayo, uwezo tunao. Yaani ukiona wewe kila unapokucha wewe unasifiwa tu, jikague, una shida, hauko sawa. Lakini ukiona unazidi kusemewa vibaya, mshirikina wewe, mchawi wewe, basi jua kabisa kazi yako ni nzuri na Mungu anairidhia. Lakini tumefanyaje? Tumeamua kuyafanya, kuyakalia kimya kwa sababu hayana afya.